Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa katika siku ya mwisho ya ziara yake ya Qatar, akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mapema alikutana na waziri anayeshughulikia masuala ya nishati wa Qatar, Mhandisi Saad bin Sherida Al-Kaabi. Katika mazungumzo hayo walijadili juu ya ushirikiano kati ya Zanzibar na Qatar kuhusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi Zanzibar. Mkutano huo ulilenga namna ambavyo nchi hizo mbili zinaweza kufanya kazi pamoja katika eneo hilo. Rais wa Zanzibar alimfahamisha waziri wa Qatar kuhusu sera ya Zanzibar ya uchumi wa bluu na jinsi Qatar inaweza kuwa msaada katika suala la uchimbaji rasilimali hiyo. Rais wa Zanzibar amemwambia waziri wa nishati wa Qatar kwamba watatuma wataalamu wake Zanzibar ili kufanya kazi kwa pamoja na wataalamu wa Zanzibar kuchunguza uwezekano wa kuanza haraka uchimbaji wa rasilimali hiyo. Amesisitiza kuwa ushirikiano wa pamoja na ujuzi wa kitaalamu kutoka Qatar unaweza kuchochea maendeleo na utekelezaji wa uchimbaji huo kwa ufanisi na kwa kasi. Waziri wa nishati wa Qatar, Mhandisi Saad bin Sherida Al-Kaabi, alimjibu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kumweleza kuwa nchi yake tayari ina uzoefu wa kufanya kazi na mataifa ya Afrika katika uchimbaji wa mafuta na gesi. Alieleza kwamba Qatar imekuwa ikisaidia nchi nyingi barani Afrika katika sekta hiyo na ipo tayari kuendelea kufanya hivyo kwa Zanzibar. Baadaye Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikutana na Waziri wa Uchukuzi wa Qatar, Jassim bin Saif Ahmed. Katika mkutano huo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alimueleza Waziri wa Uchukuzi wa Qatar kuhusu mipango ya Zanzibar kuhusu mradi mkubwa wa ujenzi wa bandari ya Mangapwani ambayo itakuwa kituo kikuu cha kupakia na kupakua mizigo. Rais wa Zanzibar alipendekeza kuwa serikali ya Qatar inaweza kutoa msaada katika ujenzi wa bandari hiyo. Waziri wa Uchukuzi wa Qatar, Jassim bin Saif Ahmed, alionyesha shauku kubwa kuhusu mradi huo, hasa baada ya kupewa taarifa kuwa eneo la ujenzi wa bandari ya Mangapwani lina kina cha mita 18 ambacho ni kina kinachofaa kwa meli kubwa za mizigo. Hii inaashiria uwezekano wa Qatar kuwa sehemu ya ujenzi wa maendeleo ya bandari hiyo. Katika shughuli nyingine zilizofanyika huko Qatar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alishuhudia utiaji saini wa mkataba wa makubaliano ya kuendeleza na kutangaza Zanzibar kama eneo la uwekezaji, biashara na utalii. Mkurugenzi mtendaji wa ZIPA Sharifu Al-Sharifu alitia saini kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, huku Elizabeth Marcus akisaini kwa niaba ya mtendaji mkuu wa kampuni ya Armasite ya Qatar. Makubaliano haya yatachochea ongezeko la wageni Zanzibar, haswa katika sekta ya biashara na usafiri.
Kampuni hii tayari tumeshawekelea makubaliano katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni suala zima la kuitangaza Zanzibar hapa Qatar, lakini pia katika hii eneo la Ghuba kwa maana hapa Middle East, lakini pia kuitangaza katika masuala ya uwekezaji na utalii, kuweza kupata watalii kutoka maeneo haya na kuhakikisha kwamba zitapatikana ndege za kutosha za kuwaleta watalii hawa visiwani Zanzibar ili kuongeza ujaji wa watalii katika nchi yetu. Lakini eneo jingine kubwa ni swala zima la kuitangaza Zanzibar katika masuala ya kibiashara. Kuna wafanya biashara wakubwa ambao wako tayari kuleta biashara zao, hasa masuala haya ya retails, masuala haya ya kuwa na masupermarket makubwa, masuala ya kuwa na hizi shopping malls. Pia ni maeneo ambayo yatafanyiwa kazi kupitia makubaliano ambayo tumeyafanya hapa.
Aidha, itasaidia kuimarisha na kutangaza sekta ya utalii Zanzibar kimataifa. Hii inaonyesha dhamira ya Zanzibar kujitokeza kama kitovu cha biashara na utalii katika eneo hilo na kote duniani. Hatua hii inaunga mkono mpango wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wenye lengo la kuimarisha uhusiano wa pande mbili kati ya Zanzibar na Qatar. Sasa kuna matarajio ya kuona wawekezaji zaidi kutoka Qatar wakiwekeza Zanzibar, hatua ambayo itachangia kukuza uchumi wa nchi.
Quick to sign this with us and His Excellency the Ambassador of Tanzania in Qatar. Inshallah, this will be the first step of many in creating positive opportunities and mutual benefit for both the people of Qatar and Zanzibar.